Kwa hiyo kiwango cha ubora wa maisha unayoishi kinategemea kiwango cha imani yako. Ndio maana kwa hili somo unifuatilie, kuna funguo utazisikia za kujenga imani yako. Nenda kafanye. Kama ambavyo huwezi ukajiandikisha kwenye gym alafu ukatumia kanuni za imani ili uweze kukua misuli, vivyo hivyo huwezi kutumia kanuni za imani ili kujenga imani yako bila mazoezi. Yako mazoezi ya kiroho yanayosababisha imani ya mtu ijengeke. Bwana Yesu asifiwe. Wanaofanya yale mazoezi imani zinakuwa, ama hawafanyi yale mazoezi imani hazikui. Unajua, napokutana na mapito katika maisha, upako wa utumishi hauwezi kukabiliana na mapito. Upako wa utumishi ni kwa ajili ya utumishi. Mapito yanashughulikiwa na imani ambayo nimeijenga ndani ya maisha yangu kama Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Vijana, hata kama mnapiga vyombo vya mziki kiasi gani, kupiga kinanda haitakusaidia kukabiliana na mapito ya maisha, haiwezi. Shetani haogopi kupiga kwako kinanda. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi unapiga ngoma vizuri kiasi gani, bass unaipiga vizuri kiasi gani, haijalishi unaimba vizuri kiasi gani, hivi vitu vyote vinaitwa huduma. Siku unajaribiwa, huduma haisaidii. Kamuulize Yuda, atakwambia alikuwa ni mtume lakini alimuuza Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kamuulize Petro, atakwambia alikuwa ni mtume lakini alimkana Yesu kwa sababu imani yake ilikuwa haijajengwa kuweza kukabiliana na ile changamoto. Bwana Yesu asifiwe. Weka muulize Daudi alipokutana na simba, alimwambia simba kwamba nimepakwa mafuta ya mfalme, kaa mbali. Hamna. Ilibidi ajue jinsi ya kukabiliana na simba, akabiliane na dubu, akabiliane na Goliati kwa imani iliyojengwa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Kila changamoto unayopitia maishani inashughulikiwa tu na imani. Kila changamoto unayopitia kazini, kwenye biashara, kwenye huduma inashughulikiwa na imani. Kwa lazima kujenga imani, lazima utofautishe kipawa na imani. Lazima utofautishe upako na imani. Lazima utofautishe karama na imani. Lazima utofautishe ujuzi na imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Unakumbuka siku ile Yesu ametoka kule mlimani, akatoa pepo ndani ya yule kijana, wanafunzi wake wakamfuata akasema, "Aisee, wewe una siri gani? Kwa nini sisi tumeshindwa kumtoa huyu pepo?" Akamwambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Yaani imani yenu ni ndogo. Mimi nimejifua, imani yangu iko kubwa, nikisema tu mara moja anatoka. Nyie hamjajifua imani zenu. Imani zenu ndogo, imani zenu chache, imani yenu pungufu. Sasa kwenye kitabu cha Warumi 12:3 Paulo anasema, kwa maana kwa neema niliyopewa namwambia kila mtu aliyoko kwenu asinie makuu kupita ilivyompasa kunia. Yaani kama wewe misuli yako ina uwezo wa kubeba kisado cha lita 5 huku na huku, acha kubeba ndoo ya lita 20 huku na huku, utavunjika. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kila kitu unachonia kinategemeana na kiwango cha imani, Haruni. Kila unachonia. Bwana Yesu asifiwe. Na kiwango hicho cha imani hakitokei tu. Mungu nisaidie niwe na imani kubwa. Imani haiwi kubwa kwa sababu unasaidiwa na Mungu. Imani inakuwa kubwa kwa sababu ume-exercise imani ndogo mpaka imekuwa kubwa. Umeifanyia mazoezi imani ndogo mpaka imekuwa kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kwa mfano, unaweza ukawa unamsikia pastor anatoa ushuhuda hapa anasema, hata kama wachawi wakija mimi siombi dhidi yao. Alafu wewe huna kiwango hicho cha imani, wakaja wachawi usiombe, watakuchinja. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo, wote tuko ndani ya Yesu, lakini kiwango chetu cha kuamini huko kuwa ndani ya Yesu kiko sawa? Sababu hicho kiwango cha kuamini kinategemeana na kiwango cha kufahamu. Kiwango cha kufanya nini? Cha kufahamu.